Pale ulipo ndugu mtazamaji wa Don TV, langu jina mimi naitwa Juma Kasanda Mali ya Mungu. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa ndani ya studio za Don TV, na siku ya leo niko naye star wa mziki wa Peke Yangu. Mwanangu, mambo vipi?
Poa poa kaka, vipi?
Fresh mzima.
Yep, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko fresh kabisa.
Karibu sana kwenye studio zetu za Don TV.
Asante.
Mwanangu, labda ningekufahamu kwa majina, au unaitwa kama nani?
Kwa majina mimi naitwa Country Boy Classic.
Country Boy Classic.
Yes sir.
Kwa nini unajiita Country Boy Classic wakati Country Boy nafahamu kama ni mwanamuziki wa Tanzania wa Konde Gang?
Yule jamaa kwanza nitaongelea kitu kimoja ambacho mkijui. Yule jamaa mimi alinifuata DM akaniomba msamaha, akasema kwamba bro, samahani nimeibia jina lako, sijui ni nini. Yule pale jina langu.
Ameibia jina lako?
Ameibia jina langu. Yes sir man, ameniibia.
Okay, poa mwanangu, wewe ni mwanamuziki.
Yes sir.
Napenda leo tuongelee muziki wako.
Poa poa.
Hivi ulianza muziki lini?
Mimi nilianza muziki ilikuwa ni 2018.
2018 umeanza muziki.
18, yes.
Sasa hivi una miaka kama 5 hivi kwenye muziki.
Yep.
Kabla tujaongea mengi, ningependa kwanza nifahamu historia yako kwa ufupi kuhusu maisha yako na muziki wako. Hivi unaishi na nani?
Nyumbani mimi naishi na babu na yani familia yote kiujumla, tupo nyumbani pale.
Baba, mama, babu, bibi?
Baba amebaki Afrika, lakini nipo na mama, babangu step dad, nipo naye hapa.
Hivi kitu gani kilikusukuma wewe mpaka kuingia kwenye maisha ya muziki?
So ilikuwa ni siku moja. Kwanza mimi nilikuwa napenda comedy sana. Nilikuwa napenda comedy sana, lakini nikaenda kujiunga na timu ya Team Boss. Sasa siku hiyo nilienda pale studio pale nikakuta kina Tevo, watu wengi walikuwepo pale, wakina Dogamo walikuwepo pale. So tulivyokuwa pale, jamaa walikuwa wanaandaa nyimbo ya kundi, unaona. Kwa sababu vile nilikuwa nipo mmoja wapo, akaniambia bro, tunaomba uingize vocal. Sasa mimi nilikuwa sina idea, kwa sababu mimi nilienda na idea tofauti ya kwenda kufanya, kwa sababu siku hiyo Yusuf aliniita niende kurekodi video yangu mimi mwenyewe. Lakini jamaa Tevo akaniambia bro, una idea? Nikamwambia hapana. Tevo akaniambia bro, nakupa idea. Ndio nilipoanzia hapo.
Shukrani sana. Yaani ulianzia baada ya kwenda studio, unakuta kuna wasanii pale, ikabidi na wewe uanze.
Ndio. Yep, hapo hapo ndio nilipoanza.
Mpaka sasa hivi umeshafanikiwa ku drop kama ngoma ngapi hivi?
Sasa hivi na nyimbo 8 ambazo nimedrop. Nyimbo 8.
Kati ya zile nyimbo 8, ipi ngoma yako ambayo unaikubali zaidi?
Ah, shit. Nyimbo sasa mimi nazikubali, nyimbo zote.
Ndio.
Kuanzia My Love mpaka na nani Peke Yangu.
Hivi ulikosa mambo ya kufanya mpaka uingie kwenye maisha ya muziki?
Mambo yapo mengi tu kaka.
Kwa nini uliamua kuingia kwenye issue za muziki?
Muziki ni kitu ambacho mimi nakipenda. Na nilianza kukipenda tokea 2018. Nilikuwa tamani sana kuimba. Mpaka leo. Yaani kama vile muziki unatembea kwenye damu yani.
Sasa muziki unaofanya wewe, unahisi faida gani ambayo unakuingizia?
Faida zipo na faida zitakuja.
Faida gani ambazo unazipata kwenye muziki wako unaofanya wewe?
Cha kwanza natengeneza fan base. Yaani natengeneza mafans wengi. Unaona, kutoka nje ya Marekani na ndani ya Marekani pia. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili kwenye muziki, unajua ndio chakula yani. Ndio kinanilisha, kama vile kupiga show, kwenda nje ya states, piga show yani.
Umesema kuwa muziki ndio kitu ambacho kinakulisha. Unataka kuniambia maisha yako yanategemea muziki wako?
Sio sana, ila kwenye 100% naupa muziki wangu 50%, asilimia 50, na maisha yangu asilimia 50.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Sasa muziki unaofanya wewe unakuingiziaje pesa?
Ndio kama nilivyosema, kupiga show, nikialikwa kwenye show, sio nafanya show ya kizembe mwanangu. Najua kila show na charge.
Unapoalikwa kwenye show huwa unalipwa kama kiasi gani hivi labda?
Mimi nalipa hela ndefu, dola 200.
Dola 200 ndio ambao unalipwa ukialikwa kwenye sherehe.
Hela ndefu hiyo. Hela ndefu, hela ndefu sana.
Sasa labda nitaka nijue sasa, kwa mfano umealikwa kwenye sherehe, let's say from Iowa to Michigan, Ni masaa zaidi ya 13 kudrive.
Ndio.
Sasa mtu kakualika kwenye sherehe yake, anakulipa dala 200. Ile dala 200 ununue gesi, ununue chakula, urenti hoteli, uende kuperform, urudi, unabaki na kiasi gani mfukoni? Na kina kusukumaje kwenye maisha yako?
So mimi kwanza dola 200, hiyo dola 200 ni ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi unajua mimi ni msanii ambaye ni naanza chipukizi, unaona. Kwa hiyo siwezi kujiweka kwamba nataka nijiweke mkali sana ndio niwachaji watu hela nyingi, hapana. Kwangu mimi nitasema nitakuwa honest sana na nyinyi. Dola 200 ndio ambayo nakuwa na charge. Kwenye kutoka hapa na Michigan kama nilivyosema, nawaambia bana, mimi sina usafiri. Kwa hiyo kama mnapenda mimi nije niburudishe, mnilipie ndege ama mje mchukue mtu aje nichukue, nitakuja. Kama hawataki basi.
Wasanii wa mziki wakimbizi Marekani mmekuwa wengi sana, mnafanya mziki na ngoma zenu zinaishia tu mtaani kwa sisi wenyewe wakimbizi. Hivi ushawahi kufikiria kitu gani ambacho mnaweza mkafanya ili mziki wenu uweze kutoboa?
So mimi nitawaambia watu ambao wako kule wananiangalia sasa hivi na jamii yote kwa ujumla. Kusema kweli wanamuziki ni wengi.
Ndio.
Hata mtu tu ana idea, unaona ameamka tu anaanza kuimba, anaenda studio. So kitu ambacho tunaweza kufanya, tupige nyimbo ambazo zitafurahisha watu ambao tumekuta huko. Unaona, tujitume, tujitume.
Hivi mna kamati ya wanamziki labda kama umoja hivi?
Sijawahi kuiona, kila mtu ana bifu bro. Hata mimi na wangu ambao na bifu nao siwezi kuwataja mwanangu.
Kwa hivi hamuoni kama mkisema mfungue kamati ya wasanii muwe kitu kimoja, labda mnaandaa matamasha, mnaalika watu, mna invite watu wanakuja, wanalipia ile kidogo kidogo, hamuoni kama ni kitu ambacho kinaweza kikawaingizia pesa?
Sidhani kama hicho kitu kinaweza kikasucceed hapa Marekani.
Kwa nini?
Kwa sababu watu tuna beef zetu mwanangu, unaona, tuna beef zetu. Hata watu wengine, yani huwezi kualikwa kwenye sherehe mpaka uombe sana, unaona.
Okay, hizo bifu zenu zinatokana na nini?
Unajua kaka, kuna watu wanajua kuimba mwanangu. Wanajua kuimba kweli, sema hivyo tu yani.
Unajikubali kwa asilimia ngapi wewe kama unaweza mziki? Au upo tu kwenye mziki kwa sababu una force, kwa sababu na mimi niimbe tu kwa sababu Marekani kila kitu iko free, kuanzia makamera, ma studio, ukijisikia tu umelala umeamka unaingia studio.
Yeah. Kaka mimi najiamini 100%. Alafu tena mimi sio mtu ambaye naamka na naanza kuimba, hapana. Sifanyi hicho kitu. Naamini kupitia umaarufu wangu kwanza, kipaji changu na sauti yangu. Kaka mimi najua kuimba.
Mwanangu Country Boy, hivi ni changamoto zipi unazokumbana nazo kwenye kazi yako ya mziki?
Ndio kaka. Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Alafu moja ya changamoto ni kwamba unajua kuna wale ambao wanapenda kukushusha ni wengi sana. Alafu hiyo ndio changamoto ambayo mimi nakumbana nayo sana. Unakuta watoto wanaku-DM wanakuambia bro hujui kuimba, sijui unauza views nini nini. Sasa mimi naangalia tu nasema da.
Kwa hiyo unapokutana na DM kama hizo, mtu anakuchana anakuambia hujui kuimba, huwaga inakuingiaje hiyo?
Cha kwanza mimi inanivunja moyo. Alafu kuna kitu ambacho mimi nitakwambia kaka, mimi sio mtu wa kuvunjika moyo.
Nataka uniambie hivi ni situation gani ambayo ushawahi kukumbana nayo kwenye maisha yako, yani ukatamani kukata tamaa ya kufanya kile unachokifanya?
Kupitia kwenye mziki.
Ndio.
Kupitia kwenye mziki sijawahi kupata situation yote mbaya ya kunifanya mimi ni give up sana. Isitoshe hizo stories za ku DM nini nini. Mtu anakufuata na kuambia kwamba hujui hivyo yani. Hiyo ndio situation ambayo na mimi sioni kama ni situation kubwa kwa sababu hata kina Diamond, wakina Alikiba walizipata hizo situation. Kwa hiyo naona tu ni
Support yako ni ndogo sana. Sioni watu wakikusupport. Unahisi ni kwa nini? Kiburi au?
mimi sina kiburi cha kwanza. Na hata ambao unajua kuna watu ambao sasa hivi nikikutana nao wananiambia mbona Country Boy mwanangu wewe ni mtu peace sana nini? Unaona? Wanavyokuwa wananidefine huko nje na nilivyo huku ndani vitu viwili tofauti.
Nyimbo yako ya Peke Yangu ni moja kati ya ngoma ambazo mimi nazikubali sana, afu huwa nazielewa sana.
Inshallah. Asante sana kaka.
Lakini kipindi ile ngoma inatoka, baada ya masaa 10 tu wewe kuirelease YouTube, ilipiga zaidi ya views 12K. Unaona? Lakini baada ya pale Ilimaliza kama mwezi mzima zimeganda pale pale. Shida ilikuwa nini?
Kuna jamaa alichezea na kuna jamaa alichezea, watu wa Tanzania walichezea, kwa sababu ile nyimbo mimi nilivyoandika, mimi niliandika kwanza mimi, alafu nikamtumia bro wangu Matan. Unaweza mkamsearch YouTube Matan. Nikamwambia bro, angalia kwanza hii nyimbo hapo nisaidie, angalia kama idea yangu iko fresh. Nikamtumia na beat. Jamaa akasema mdogo wangu ngoja nitakusaidia kidogo.
Okay.
Sitobadilisha sana ila nitakusaidia kitu hiki kimoja.
Moja.
Nikusaidie tu idea tu. Unaona, ndio kwa maana ile nyimbo nilirudia zaidi ya mara 3 studio. Nilivyoenda nikapiga nikaona, nikamtumia, nikamwambia mwanangu bado.
Sasa uligunduaje kama kuna watu wamechezea YouTube yako?
Kwa sababu aliniambia mwenyewe, aliniambia, kaniambia mwanangu nyimbo yako, ngoma yako kali. Kama na ngoma yako kali kuna watu wameamua kukuchezea mchezo.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kuwa una mchezo wa kununua views. Unapodrop ngoma YouTube unalipa ili upate views wengi. Limekaaje hili swala? Hebu tufungulie kwanza. Ni kweli au ni uongo?
Sasa nitaambia watu ambao wananiona leo, hawa watu ambao wanasema kwamba mimi nanunua views, they all my haters, wananichukia na hawapendi kile kitu ninachofanya mimi. Na kama wanafikiria kwamba mimi nanunua views, ha? Waendelee kufikiria hivyo. Kwa sababu mimi sinunui views bro. Mimi ni msanii mwanangu, mimi najiamini na naamini katika kipaji changu. Kwa hiyo mimi sinunui views.
Kwa unawaambiaje wale vijana ambao wanaonunua views labda?
Wale vijana ambao wanafanyaje, wananunua au wananiambia mimi nanunua?
Wale wanaonunua sasa.
Wale wananunua views waendelee kununua, kwa sababu hata akinunua malipo hayaingii mwanangu.
Nataka nifahamu kutoka kwako, ni msanii yupi kwa jamii yetu ya wakimbizi hapa Marekani, yupi unayemkubali zaidi?
Mimi nitakuwa mkweli. Mwanangu Telvo, shout out to Telvo man, you know how to sing my brother. Anajua kuimba. Mr. Nobody anajua.
Yeah.
Mimi pia
Umetaja wanao hapa hapa Dimoy tu, kwa nini? Unaogopa unafiki labda usipowataja labda watakumind, mwanangu mbona hujanitaja na maana wewe mnafiki au
sio kwamba ni unafiki. Hata wenyewe akija hapa, kwanza wenyewe hawezi kunitaja.
kwa sababu ya
Tunachukiana. Lakini mimi nawataja kwa sababu nawapenda.
jamaa unataka kuniambia Mr. Nobody na Telvo wanakuchukia?
Sina comment kwa sababu ya hilo mwanangu. Sina comment.
Vipi? Kuna collab yoyote ambao labda tutegemee kutoka kwako?
Yes, collab yangu inakuja na nyimbo kali kabisa inaitwa Bado. Nimepiga na Lenny Dio, yupo Malawi. Collab moja kali sana.
Kwa nini upige na msanii wa nje na hapa hapa kuna wasanii wa nje tena wazuri?
Kwanza naangalia entertainment. Ndio kitu cha kwanza ambacho wasanii mnatakiwa tujue. Na nataka ni trend kule nako Malawi. Unaona?
Sasa huja trend hapa, kwa nini ukatrend Malawi? Wakati unaishi hapa, unakuonyesha huja trend hapo ukatrend.
Hapa nimetrend kaka. Kila state wananifahamu. Kama ni state ya 50, 40 wananijua mimi ni nani.
Umesema una trend hapa lakini sijawahi kuona kwenye show yoyote ukiperform, lakini kuna wasanii wengi naona show mbalimbali wakitumbuiza, lakini wewe si zaidi sana. Shida nini kwako?
Shida ni kwamba unajua nilivyokuambia mwanzo tuna beef sana na watu kwenye ndani ya state na nje ya state. Beef zipo. Na sio kila msanii ambaye anapenda mafanikio ya mwenzie. Kwa hiyo kama ukuniona mimi sipo kwenye list, jua ni beef, tunawekeana beef na sio yote ni watu, tutapita mwanangu.
Unaposema beef, unataka kuniambia wale waandaaji wa zile sherehe wanakuwa na beef na wewe?
Wananichukia sana. Dogo najua kuimba kaka. Najua kuimba mwanangu.
Sababu gani mpaka wakuchukie?
Si wanaona kipaji changu ni kikali, alafu nikiwekwa pale napiga vizuri na napiga kweli na miliki jukwaa.
Basi poa, haina shida mwanangu, mimi nataka utupe flavor kidogo ya ngoma yako yoyote ile unayokubali wewe, utupe live kidogo, kionjo tu ile ile anayekutazama kupitia Don TV aweze kukubali na kukuamini, kwa sababu kuna mwingine ndo mara yake ya kwanza anakusikia, labda asikie flavor kidogo kutoka kwako.
Basi ushanchota kichwa changu kikwaze wewe, naogopa maumivu, usiniache mpenzi.
Oh yeah.
Nisharidhia nikweke ndani nikowe wewe, nitakupa upendo zaidi.
Ah. Okay. Oh yeah. Mwana ngoma ni kali hivi. Ngoma kipindi unaimba ulikuwa unamwimbia mtu aiza uliandikiwa tu kaamua kuimba tu mistari?
So actually nilikuwa namwambia demu wangu ambaye anaitwa ni Salwa.
Sawa.
Salwa ni mwanamke wangu ambaye mimi nampenda na niliingia studio, nilikuwa sina idea yoyote, lakini nikaamua kwenda kumwimbia kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda and she's the love of my life, man. I love her to death.
Nini kilitokea mpaka ukaamua kumwandikia nyimbo kama hii?
Unajua kuna skendo nyingi zimepitikana katikati. Watu wananiambia, "Oh, demu wako anakucheat nini nini," so ndo nikaamua nikamwimbia hiyo nyimbo. Nikamwambia basi ushanichota kichwa changu, kikwaze wewe, unajua mambo kama haya.
Nakubali sana mwanangu, mimi nakuelewa sana.
Asante sana kaka.
Ngoma ni kali, afu ngoma iko fresh sana. Naamini kwenye safari yako ya mziki mafanikio utayapata kama utakata tamaa.
Asante sana. Asante sana.
Endelea kupiga kazi na endelea kutoa bifu na wana zile ambazo zipo.
Thank you.
Shout out sana kwako, pia shout out kwa wote wanaokusikiliza. Ningependa wape neno moja wale ambao wanakutazama kupitia Don TV muda huu.
So endeleeni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yangu ambayo inaitwa ni Country Boy Classic. Ukienda pale kwenye YouTube utanipata. Na endeleeni kusupport Don TV, tupo pamoja kabisa.
Hivi mwanangu, unatumia Instagram?
Na yes, ukiandika Country Boy Classic 1 utanipata. Actually sijaposti sana, mimi sio mtu wa shosho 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 sana hivi, nimejikita tu kwenye mambo ya studio sana sana nini.
Vipi Facebook upo?
Sio sana yani mwanangu, situmii sana.
Twitter?
Hapana.
Snapchat?
Snapchat so hapana.
TikTok?
Snapchat ya wanawake kaka.
TikTok?
TikTok nipo.
Sasa unahisi mziki wako wewe unaendelea vipi, unawafikia watu? Kwa sababu kwenye mitandao haupo, Instagram umesema si sana, Facebook haupo, Snapchat haupo, na wakati ukiangalia hata wasanii wakubwa waliotangulia kwenye game, mitandao ndio inawasupport. Sasa wewe unajisupport vipi?
Mimi najisupport kupitia njia ya iTunes, TuneCore au yote ma social za huko ili nilipwe, ili niongezewe hela. Na sio kwamba sipo sana, ila sijajibezi sana kwenye mambo ya social media sana. Kipindi hiki ambapo naandaa EP yangu, sababu naandaa EP ya nyimbo 8. Kwa hiyo bado sipo sana upo. Lakini nikitoa EP nitaonekana inshallah.
Kwa hiyo unawaahidi nini mashabiki zako, wategemee nini kutoka kwako kwa mwaka huu ambao tumeingia 2021?
Najua mashabiki zangu wananisubiri sana na mnasubiri flavor nzuri kutoka kwangu, na niwaahidi tu nawaletea EP yangu kali. Itakuwa ni kali, nyimbo 8 itakuwa ni kali sana, kali kali sana.
Shukrani sana mwanangu. Ilikuwa Don TV, langu jina mimi naitwa Juma Kasana Mali ya Mungu, au unaweza kaniita Green Apple Official. Bana, leo studio nilikuwa naye Mwamba Country Boy Classic, Mwamba fulani toka Iowa Des Moines, mzee wa peke yangu.
You already know, man. You already know.
Meisha.